Deni langu kwa gharama za mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Ninakusalimu tena wakati mwingine na saa nyingine tena ambayo Bwana ametufanya tuwe hai machoni pa nchi, ili tupate kuendelea kujifunza kweli yake, ili hata ile siku ya kuitwa basi tusiwe na wenye hatia mbele zake. Kwa hiyo nikusihi sana, endelea kusikia mafundisho, endelea kujifunza neno la Mungu, ili siku utakapoitwa basi usiwe na mahali ambako aidha utahukumiwa kwa kuwa haukujua au kuna mahali ulipuuzia. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribisha sana katika sehemu ya mwisho ya somo letu Zikimbie Ibada za Kuwaombea Marehemu, na ni sehemu ya mwisho kabisa kabla hatujaanza somo letu jingine zuri ambalo Mungu ametupa. Tunaona ni vyema tuainishe yale mambo ambayo tumeyasisitiza katika somo, ili kila mmoja anayeweza kusoma au anaweza kusikiliza basi na apate kufahamu. Basi nikukaribishe sana na nitaomba nimshukuru Mungu wetu kwa ajili ya ujumbe wetu mzuri. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakubariki na kukutukuza. Asante kwa ajili ya wakati huu tena. Mimi na msikilizaji tunajikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu tufundishe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. Basi tutaenda kwa haraka sana kwa ajili ya kuainisha somo letu, ili yule ambaye hakupata kuona sehemu ya kwanza au ya pili, basi katika sehemu hii ya mwisho aweze kujua vitu vyote ambavyo tumevizungumza kwa ufupi. Kwa hiyo tutakwenda kwa haraka kidogo, kwa sababu vitu vingi tutakuwa tumeshavizungumza katika sehemu zilizotangulia. Basi nikukaribisha sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen Online TV katika kufanya majumuisho ya somo letu la Zikimbie Ibada za Kuombea Wafu. Tumelileta hili somo kwa sababu kuna mabilioni ya watu, ukweli ni kwamba wataenda motoni kwa sababu ya hili jambo. Jambo lolote ambalo Mungu amelikataza katika neno lake, hata kama sisi tutalifanya iza kwa kutegemeana na mila zetu au imani zetu, basi Mungu atalifanyia hukumu siku ile ya hukumu. Kwa hiyo msingi wa somo letu uko katika masomo kadhaa ambayo tumekwisha kuyazungumzia, na ninaomba msikilizaji ulifuate neno la Mungu. Biblia inasema mtu yote asikudanganye kwa maneno yake ya bure, kwa sababu hakuna mbingu za madhehebu. Madhehebu yote, uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, uwe ni mtu wa imani fulani, mbingu ni moja tu, na kanuni ya kuingia mbinguni ni moja tu, na katiba ni hii moja. Kwa hiyo ikiwa uko katika imani ambayo wanaenda kinyume na Biblia, basi usitarajie mbingu. Kwa hiyo sikiliza, Biblia inasema wakutwalia mateka na twalio mateka, lakini wale wenye akili watafuata neno la kweli la Mungu, ili siku ile ya hukumu wawe majasiri wa kusimama na kupita. Basi tulisisitiza mambo kadhaa, na hapa tutaenda kuyakumbusha tena kwamba jambo la kwanza, Wakristo na wasio Wakristo tuondoe ile dhana kadhaa ambazo tumeziweka katika wakati wa maziko tukiamini zina msaada wowote. Kwa mfano, tulisema watu wengi wanaamini wakizikwa na watu wengi, akizikwa na wakuu wa dini, akizikwa na waombolezaji wengi, basi anafikiri kuna uhusiano na yeye kuingia mbinguni. Ukweli ni kwamba hakuna uhusiano wowote. Ikiwa umezikwa haukuwa na Yesu Kristo, ulizikwa hata kama ukazikwa na kundi kubwa la watu, ukazikwa na watu wa dini wengine, hata wakapitisha mwili wako kanisani, wala haina uhusiano wowote na wewe kuingia mbinguni. Kwa hiyo utaingia mbinguni endapo ulipokuwa duniani ulitimiza yale mambo muhimu matatu. Jambo la kwanza, ulimwamini Yesu Kristo na ulipokea neema ya wokovu. Jambo la pili, ulibatizwa sawa sawa na Biblia inavyotaka. Ukitaka kujua ubatizo wa Biblia, basi kasome kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Utaona pale anasema alitokea Yohana akahubiri katika nyika ya Uyahudi na akiwaambia watu tubuni. Ndipo mstari wa 5 anasema ndipo watu wakamwendea kando yote ya Yordani, naye akamwendea katika mto Jordan, naye akawabatiza huku Wakiendelea kutubu dhambi zao. Kwa hiyo kanuni ya ubatizo wa kweli, unataka mtu awe amesikia Injili, awe ametubu, halafu jambo la tatu, baada ya kutubu akimpokea Yesu Kristo ndipo abatizwe. Kwa hiyo kama ulibatizwa haukuamini Injili, ulibatizwa nje na huo ubatizo, basi ujue haujabatizwa kwa mujibu wa Biblia na utahukumiwa. Kwa hiyo usije ukadanganywa na mtu yote kwamba ubatizo ni vyovyote tu. Hapana. Ili uwe Mkristo lazima ubatizwe sawa sawa na Yesu Kristo alivyoagiza. Ubatizo ni mfano wa agano, agano kati ya mwanadamu na Mungu wake. Wenzetu wakati wa Ibrahimu, agano kati ya Mungu na mwanadamu lilikuwa ni tohara kwa wanaume. Ukisoma Mwanzo sura ya 17 Mungu ameweka vizuri. Mtoto wakati wa Ibrahimu, mwanaume yote ambaye alikuwa hajatahiriwa hakuwa na ushirika na Mungu. Lakini ukisoma pia kitabu cha Kutoka wakati wa sheria, wakati wa Torati, agano kati ya lililoweka ushirika kati ya Mungu na mwanadamu lilikuwa ni kuishika Sabato. Ukisoma Mwanzo Kutoka 31 utaona vile anazungumza, anasema usipoishika Sabato basi hakukuwa na uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Lakini katika Agano Jipya utamkuta Yohana Mbatizaji anamtangulia Yesu Kristo na anaanza kuhubiri habari za ubatizo. Kwa hiyo ubatizo ni jambo la msingi sana kwa Mkristo. Ili uwe Mkristo uliyekamilika, mwenye haki ya kuitwa Mkristo, lazima ubatizwe. Lakini sio namna yote tu ya ubatizo, hapana. Ubatizwe kwa mujibu wa Biblia. Ubatizo mwingine wote nje ya ule wa Biblia unapaswa uelewe kwamba ni ubatizo wa kuzimu. Kwa hiyo ukibatizwa kwa ubatizo wa kuzimu, ujue kwamba umepigwa alama ya shetani ambayo ni 666. Na uelewa hivyo kwamba ubatizo wa Yesu Kristo, mtu anatakiwa anayestahili kubatizwa awe ni mtu aliyefikisha umri wa kuweza kuamini Injili, kutubu dhambi na kujua jema na baya, na abatizwe katika maji yanayotiririka, sio maji ya kikombe wala sio maji ya visima. Huu ubatizo wa visima nao umetokea kuzimu na umepenya hata kwenye yale makanisa yaliyoshika kweli hapo kwanza. Lakini wewe umehubiriwa Injili ukaambiwa umeokoka, sawa, ukibatizwa kwenye ubatizo wa visima ujue kwamba umebatizwa ubatizo wa Ibilisi, sawa tuna ule wa kikombe, sawa tuna ule wa utosini, sawa tuna wale wengine ambao unalala chini alafu mchungaji anapita juu ya migongo wa shirika anaambiwa ni ubatizo. Wengine ni wa bakora, pigwa viboko kama ni mgongoni mpaka makovu yatokee ndio umebatizwa. Wengine ni mishumaa, wengine mienge, wengine wana batizo nyingi. Wengine sasa hivi ukiangalia hata kwenye mitandao utakuta washirika wamelala uwanjani kwenye majani mabichi, wanakula majani mabichi kiasi cha mita labda siku ya mita 2, ndio wanaambiwa amebatizwa. Lakini hivi vyote hizo zote ni kufuru ambazo shetani amezingiza duniani ili kuwapoteza wengi, ili wengi wajue kwamba wamebatizwa ni Wakristo, lakini wanaenda kuchomwa moto. Kwa hiyo asikudanganye mtu kwamba ubatizo ni kitu cha ziada, tunaweza ukabatizwa kwa vyovyote vile. Hapana. Jambo lolote la Mungu aliloweka kwa utaratibu huu ukilibadilisha, Mungu anasema haukunitii mimi, umemtii mtu mwingine. Kwa hiyo fuata Biblia, fuata neno la Mungu. Kwa nini Yesu Kristo alibatizwa? Yesu Kristo alibatizwa sio kwa ajili ya kuondoa dhambi, alibatizwa kwa lengo moja tu la kuwa kielelezo kwetu. Yaani tujue ni ubatizo wa aina gani ambao mbingu zimeukubali. Ndio maana akaenda akabatizwa, sio kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya kielelezo, kutuonesha sisi ni ubatizo wa aina gani ambao mbingu au Mkristo anapaswa abatizwe. Kwa hiyo mwenye akili na asikie, mwenye kushupaza shingo na ashupaze shingo, sababu jehanamu lazima watu waende na mbinguni watu waende. Sasa nani ataenda jehanamu? Ni tuko kuchagua. Kwa hiyo sikiliza mafundisho, chagua njia iliyo njema, chagua vema ili ukaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa jambo la pili tukasema watu waelewe mapema kwamba hakuna sadaka yoyote ambayo ina uwezo kumfanya mtu aliyekufa katika dhambi atoke sehemu ya mateso na aingie katika uzima wa milele. Kwa hata pesa unayotoa, ukisikia mtume, ukisikia nabii, ukisikia mchungaji au mwingine kwa majina yao wanasema toeni fedha, toeni 1000, 2000, 5000 au 100,000 kwa ajili ya kuombea marehemu ili watoke sehemu ya mateso waende sehemu ya uzima, elewa huyo mtu ni nabii wa uongo. Kama ni dini nzima, basi ujue ni dini inayofundisha uongo. Kwa hiyo ushauri wa kibiblia, ikiwa ni dini nzima imekengeuka inafundisha uongo, basi Wakorintho wa pili 6 iko wazi, usifungiwe nira pamoja na mtu asiyeamini. Ondoka, jitenge, nenda katafute wapi ambako kuna Wakristo wanayemwabudu Mungu, wanayolitia jina la Bwana katika kweli.
Ukishikamana na mtu anayefundisha uongo, manake ni wewe kipofu, umekubali kuongozwa na kipofu. Bwana Yesu alisema wote wawili mtaishia shimoni, yani kuzimu. Kwa hiyo mtu asije akawadanganya. Jambo la tatu tulisoma wapi? Tulisoma kitabu cha Zaburi 49 mstari wa 7. Biblia inasema wala hakuna mwanadamu yote anaweza kumkomboa ndugu yake wala kutoa fidia yoyote kwa ajili ya ukombozi wa ndugu yake. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya shilingi 2000, 5000 inamuondoa mtu katika mateso. Huo ni uongo wa Ibilisi ambao ameuingiza kwa wanadamu ili kumfariji mwanadamu asijiandae, asijue ukali wa Mungu. Ili asijiandae alafu aone kumbe nikifa mimi katika dhambi kuna namna nyingine wanaobaki wanaweza wakanisaidia. Hapana, sio ukweli, ni uongo wa Ibilisi ambao wameuleta duniani na walio wake wanaukumbatia nao wanaufundisha na kuzidi kuusambaza. Wewe mwenye akili sikiliza neno la kweli la Mungu ukapate kuwa hai, kwamba maandalizi ya wewe kwenda mbinguni yako mikononi mwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukichelewa sasa, Bwana Yesu alisema jitahidi kupatana na mshtaki wako kabla hajakufikisha kwa hakimu, na maana akikufikisha kwa hakimu, hakimu akishakuhukumu kifungo hautatoka gerezani hata ulipe pesa zote. Hapa duniani unaweza ukatoka, lakini Yesu Kristo alimaanisha patana na yeye kabla haujafa. Ukifa akishakwisha kukuhukumu jahanamu au kuzimu, hakika hauwezi kutoka. Hakuna fedha wala dhahabu zinazoweza zikakuondoa huko. Na tulisema mwanadamu anaokolewa kwa sadaka moja tu, ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Na tulisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza ule mstari wa 18, nasema msidhani ya kwamba mnakombolewa kwa fedha au kwa dhahabu, vitu vinavyoharibika, la hapana, bali ni kwa damu ya mwanakondoo, yani ya Yesu Kristo. Na hiyo damu ya Yesu inafanya kazi ndani ya mtu akiwa hai, kwa sababu itahitaji utashi wako ili uweze kuamini, moyo wako uweze kutubu na kukiri, na kinywa vyote viweze kushiriki, ndipo uhesabiwe, hiyo damu ya Yesu ifanye kazi ndani yako. Kwa hiyo ukifa, hivyo vitu vyote hauwezi kuvifanya tena, kwa hiyo hauna nafasi tena ya kutengeneza. Ndio maana ukisoma Ibrania 9:27 nasema na kama vile wanadamu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo hamna tena matengenezo, hamna muda wa kutubu, hamna muda wa kuamini baada ya kifo. Baada ya kifo utasimama mbele ya kiti cha hukumu kwa ajili ya kutoa hesabu. Kwa hiyo mtu yote asije akakudanganya. Muda wa kupambana mbingu, muda wa kupambania mbingu ni wewe mwenyewe tena ukiwa hai. Na kwa habari ya kumsaidia ndugu yako, Biblia inasema msaidie akiwa hai bado. Kama alivyokuwa anafanya Ayubu, alikuwa anatoa hata sadaka kwa ajili ya utakaso wa watoto wake, yamkini wamefanya dhambi wakiwa hai, lakini sio baada ya kifo. Kwa hiyo utasoma waraka wa kwanza wa Yohana, naye anazungumza hivyo, anasema ukiona mwana ndugu yako anafanya dhambi, basi muombee akiwa hai, lakini akishakwisha kufa hauwezi kufanya chochote kitakachobadilisha hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu ni ya haki, haihitaji wakili. Unapoenda kufanya ibada za kumwombea marehemu, ni kama vile unamwambia Mungu, wewe hujui unachokifanya, huyu fulani umemhukumu kifungo cha gereza, umekosea sana, chukua hii shilingi 2000 halafu batilisha hukumu, lisaliti neno lako, saliti hata kifo cha Yesu msalabani, chukua shilingi 2000 halafu badilisha hukumu. Wapendwa, Mungu wetu ni Mungu wa haki, yeye hawezi kubadilisha, hawezi kupokea rushwa wala shilingi 2000 haiwezi kabadilisha hukumu, wala usifikirie hicho kitu. Ni uongo wa adui ambao wameweka wanadamu ili wanadamu wasijisahau, wasijiandae, sababu wajue kwamba kumbe unaweza ukaenda kidogo. Na nimsikia mwingine anasema toharani wengine watakaa siku, wengine watakaa miezi, wengine watakaa mwaka, basi tuwaombee sana ili wasikae muda mrefu. Jamani, hicho kitu hakipo. Hii Biblia, neno la Mungu ni hili hapa. Kama kuna mahali limezungumza basi endelea kushika, lakini kama hakuna mahali popote, elewa ni uongo wa adui. Kwa hiyo ukimbie uongo, kama vile kitabu cha Ufunuo 18 anavyozungumza. Ukiona mtumishi yote wa Mungu anafundisha uongo, ujue huyu ametumwa na Ibilisi ambaye ni baba wa uongo. Kwa hiyo Ufunuo 18 mstari wa 4 anasema, ondokeni kwake enyi watu wangu, maana dhambi zake ni nyingi, nazo zimefika mpaka mbinguni. Lakini ukishikamana naye haina shida, utaenda kuhukumiwa, sio kwa sababu ni mlevi, sio kwa sababu ni mchawi, hapana, ni kwa sababu tu uliuamini uongo na haukutaka kuiamini kweli. Kwa hiyo nikusihi sana, shika neno la Mungu, jifunze neno la Mungu. Kama kuna mahali imezungumza basi unaweza ukashika, lakini ukweli ni kwamba hakuna mahali popote ambapo Mungu amewahi kuzungumza kwamba kuna uwezekano wa shilingi 2000 kumtoa mtu sehemu ya mateso na kumweka mbinguni. Lakini sisi Wakristo lazima tutumie akili vizuri. Hivi tunafahamu Yesu Kristo alikuwa ni mwanadamu, lakini alikuwa pia ni Mungu. Kwa hiyo alijua Na kwa kuwa alikuwa anajua toka mwanzo hadi mwisho, maana anajua kwamba nyakati za mwisho atasaliti kifo chake msalabani, kwa hiyo wokovu utapatikana kwa shilingi 2000. Hivi Yesu Kristo ni mjinga kiasi gani kama wokovu unapatikana kwa shilingi 2000 halafu yeye bado aendelee kufa, aende akafe msalabani kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu? Amezidiwa maarifa na Yona, amezidiwa akili na sisi wanadamu. Ni kati yetu nani mwanadamu awe na ndugu yake? Labda piga hesabu wewe ndugu unayetazama na kunisikiliza, una ndugu yako unayempenda sana, amefanya kosa, labda ameendesha pikipiki bila kuvaa kofia, amefika katikati ya mji, polisi wamemkamata, wamemweka kituoni. Halafu baadaye anakupigia simu, ndugu, niko nimekamatwa kituoni, naomba uje uniwekee dhamana. Ukaenda, alafu polisi ukamwambia, jamani, huyu ni ndugu ninayempenda sana, nifanyeni mimi lolote, badala yake yeye muachilie huru. Halafu polisi wakwambie haina shida, kuna mambo mawili, chagua moja kati ya haya, aidha kumtolea shilingi 2000 au sisi tukutese sana kwa nyaya za umeme, tukiona umechoka basi tukutundike msalabani ili ufe. Ndipo iwe kwa ajili ya ukombozi wa ndugu. Halafu wewe uchague hiyo adhabu ya pili. Wakati yote mawili yanasaidia wewe kwenda mbinguni, kuachiliwa kwa ndugu yako. Nafikiri ukichagua hiyo ya pili, polisi wanaweza wote kituo kizima wakaitana wakakushangaa sana, tena wakakuuliza, hivi una akili timamu au la, au ni maskini kiasi gani hamna hata shilingi 2000? Kwa ukweli ni kwamba shilingi 2000, naomba nikazie tena hapo, shilingi 2000 ambazo unazikusanya kwa ajili ya kufanya ibada za kuwaombea wafu, kwamba wanatoka sehemu mbaya wanaenda sehemu nzuri, haina ni kusanya pesa sawa, endeleeni kufanya, lakini kibiblia ni dhambi, halipo na ni uongo wa adui. Mwanadamu jiandae mwenyewe. Adui ni mjanja sana, ni kama vile alivyomwambia Eva, kula tu matunda ya mti, haina shida, hautakufa, hautafanya chochote. Ndivyo hata leo anavyowafariji wanadamu kwamba ishi tu maisha yako, fanya dhambi, ukifa wanaosalia wana mchango wa kukusaidia kuiona mbingu, jambo ambalo ni uongo, ni uongo 100%. Ukweli ni kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Yaani jiandae leo ukiwa hapa duniani. Ukichelewa umekufa, hauna nafasi za matengenezo, wala waliosalia hawana mchango wowote kwako. Ni kama vile mtu amefanya makosa halafu akafika mahakamani, hakimu akimhukumu akusanye watoto wengi, akusanye wakina mama wengi wajawazito, aseme jamani, hawa ni wake zangu, wao wanaomboleza hapo. Kwa kweli hawataweza kusaidia kubadilisha hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu ni ya haki, wala haina wakili. Kwa mtu wa kudanganyika na wadanganyika, kuchukuliwa mateka na watu walio mateka, lakini kweli ya Mungu ndiyo itakayosimama. Kwa hiyo tukazidi kusisitiza hilo sana ili watu wasiendelee kuwa mateka, maana Biblia inasema mtu yote asije akafanya mateka kwa elimu yake ya bure. Niko na ndugu yangu mmoja kazini, kaka Jane, nitamuita kwa kifupi. Yeye anafuatilia, lakini akaniambia tumefundishwa kwamba kuna mahali panaitwa toharani, kwamba mtu akifa katika dhambi ataingia mateso kwa muda, halafu tukimwombea sisi ndio anaenda mbinguni. Hapana, Biblia ni hii hapa, hakuna mahali toka mwanzo mpaka Ufunuo pameandikwa toharani. Ukiona jambo lolote linafundishwa ambalo liko nje, halipo katika maandiko, ujue ni uongo wa Ibilisi. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho. Lakini pia hata kama ni hivyo, hebu tutumie akili nyingine tu ya kujiongeza. Watoto wa mjini wanasema kujiongeza. Piga hesabu, kama ni ndugu yako huyu amewekwa kituoni, amekamatwa na polisi, amefanya kosa leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2000, akafanya kosa, sawa, utaenda ukamwekea dhamana. Je, kila ni kwamba tokea hapo kila atakapoingia mjini atakuwa anakamatwa tena na kuwekwa tena kituoni, itabidi umwekee dhamana? Maanake ingelikuwa ni hivyo basi ungemuombea ndugu yako mara moja tu. Maanake Mungu si anasikia hiyo sadaka tayari imeshafanya kazi, ameshaenda, ameshatolewa sehemu ya mateso, amepelekwa sehemu ya starehe. Basi ukiona kama au kila anapoingia anakamatwa tena, inabidi umwekee dhamana, baada ya mwezi tena anakamatwa tena, anawekewa dhamana, anarudishwa tena sehemu ya mateso, inabidi umwekee tena dhamana. Kwa hiyo mmoja aliimba alisema kekundu kekundu, kwamba wajinga ndio waliwao. Mungu ni Mungu wa haki. Haiwezekani Yesu Kristo ajue shilingi 2000 inaokoa watu alafu aende msalabani. Yona alipopiga hesabu sawa sawa, akaona watu wa Ninawi wataniua, halafu wakitubu Mungu atawasamehe, akaamua kujiongeza kibinadamu. Kwa hiyo Yona hamzidi akili Yesu Kristo. Yesu Kristo kwa nini alifanya vile? Alijua hakuna sadaka, hakuna fedha, hakuna dhahabu, hakuna chochote wanadamu wanaweza katoa kwa ajili ya kumkomboa ndugu yao isipokuwa tu yeye kufa msalabani. Kwa hiyo tumia akili zako vizuri. Hilo wazo limetokea wapi? Hilo wazo Ni kama nilivyozungumza, kuzimu ndio inaanzisha mambo yote makengeufu na kuyaleta duniani. Yanapoleta mambo yake duniani, zile imani ambazo hazijasimama katika kweli, basi shetani hupata fursa ya kupenyeza hayo mambo yake kwenye hizo imani, na hizo imani zitaanza kuyashikilia na kuanza kuyahubiri na kuyasimamia. Badala ya kusafisha hekalu, kusafisha imani ibaki katika neno, basi utakuta wale wakuu wake wataanza kuyatetea hayo mambo kana kwamba yapo. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza kuanzia ile mstari wa 16 na kuendelea, au ule mstari wa 21, anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na mfaa na uharibifu kwa mfano wa sura mwanadamu aliye na namna ya uharibifu. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Kwa hiyo kuna kundi la watu ambao wanafikiri kwamba Mungu anasomewa darasani. Kwa hiyo waliposoma miaka mingi, walipojiona ni wasomi, wakajiona ni wanafalsafa, basi wakabadilisha kweli ya Mungu, wakaona hata haina sababu sana ya kulifuata neno la Mungu. Kwa nini? Kwa kuwa tuna maarifa kutosha, hebu tutunge vitu vya kwetu. Ndipo walipokaa wakajiuliza, hivi Mungu si ndio aliyemuumba wanadamu? Si ndio anayempenda mwanadamu kuliko viumbe wote? Basi wakaulizana, hivi inawezekana kweli? Kwa sababu walipoangalia katika macho tu ya kawaida, wakaonekana wanadamu wengi wanaishi maisha ya maovu. Ukisoma wale wa Galatia 5:19, Mungu ameorodhesha pale matendo yote ambayo katika kila anayetenda lile tendo ya namna hiyo, ulevi, ulafi, ibada za sanamu, ibada za machukizo, uchafu, hataingia mbinguni. Basi wakajiuliza, kama ni hivi, mbona asilimia 98 watu wanaonekana wataenda kuchoma moto? Hivi ni kweli Mungu atawachoma moto? Hivi hilo jehanamu ni kubwa kiasi gani? Hivi ni kweli atamchoma moto? Basi wakasema kwa sababu Mungu ni wa huruma sana, haiwezekani akawachoma moto. Hebu tuwaambie watu wetu kwamba kuna mahali panaitwa tohorani, basi watu wakifa ndugu zao waombee, alafu Mungu atawatoa huko sehemu ya mateso na atawaingiza mbinguni, kwa sababu haiwezekani Mungu akamchoma moto mwanadamu. Lazima tujiulize wanadamu, hivi hebu jiulize, hata kama sio msomaji mzuri wa Biblia, hebu jiulize tu, hivi hukumu ya gharika ya Nuhu ni nani aliyeisababisha? Ni Mungu au ni shetani? Vipi kuhusiana na moto ya Sodoma na Gomora? Ni Mungu au ni shetani alivyovifanya? Wapendwa, ni hivi, Mungu ana tabia kuu mbili. Mungu ni wa huruma sana, anasema ninawarehemu maelfu kwa maelfu ni wapendao na wale wanaomwendea kwa toba. Lakini Mungu ana tabia ya pili, ni Mungu wa haki. Akisema jambo kama hili jambo nitalihukumu, wewe mwanadamu chukua tahadhari usilifanye. Ukilifanya atalihukumu, atakuhukumu kama alivyosema, kama alivyomwambia Musa mtumishi wake kwamba Kanaani hakuna kinyonge kitakachoingia, hakuna mwenye dhambi atakayeingia. Siku Musa alipofanya dhambi, alipopiga mwamba mara mbili, Mungu alimwacha kwa kitambo, lakini alipofika wakati anakaribia Kanaani akamwambia Musa, nimekumbuka dhambi yako ya Meriba. Mimi ni Mungu mwenye haki, kwa neno langu nimeapa kwamba hakuna kinyonge kitakachoingia Kanaani, na wewe Musa umenitenda dhambi kwa kupiga mwamba mara mbili, hautaingia Kanaani. Na kweli Musa hakuingia Kanaani. Kwa hiyo kama alimzuilia rafiki yake Musa, alisimamia neno na hata akamzuia rafiki yake Musa, mtu ambaye katika Biblia Mungu aliye amemkiri peke yake, hakuna mtume mwingine, hakuna nabii mwingine Mungu amemkubali kama Musa. Akamwambia mkiwepo nabii nitasema naye kwa ndoto, kwa maono, lakini sivyo alivyo mtumishi wangu Musa. Yeye kwa kuwa amekuwa mwaminifu kuliko watumishi wote wote katika Biblia, lakini hata uzuri wangu atauona. Siku alipokosea, Mungu alilitazama neno lake kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo wewe na mimi tuangalie neno la Mungu, usije ukashawishika na maneno ya mtu, hata kama amevaa suti, amevaa mavazi meupe, angalia kile anachokinena na kukifundisha. Ikiwa ni uongo, basi Biblia inasema ondokeni kwake haraka, tafutani wapi ambako inafundishwa imani ya kweli na uende ukamwabudu Mungu hapo. Lakini vinginevyo uking'ang'ania utakuwa ni mfano wa kipofu. Kipofu akikubali kuongozwa na kipofu mwenzake, wote wataishia jehanamu. Ukweli ni kwamba hata kama wanadamu wote watapindukia maovu, sasa hivi dunia inahalalisha dhambi na wanadamu wanajisahau katikati ya dhambi. Kwa mfano, Mungu amesema mwanamke asivae mavazi yanayompasa mwanaume. Leo ukiangalia hata kwa macho ya nyama, wanawake karibia 90% wanavaa masuruali. Hiyo haitabadilisha hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu iko pale pale. Kila mwanamke anayevaa suruali mbele za Mungu yuko uchi. Hakuna mtu aliye uchi anayeingia ikulu hata siku moja. Hata hizi za kwetu, hizi za marais wa Tanzania, huwezi Ukaingia ikulu ukiwa uchi. Mtembea uchi yoyote hataingia ikulu. Naomba nizungumze, kuna wengine wako makanisani leo hii, lakini katika maisha ya kawaida wanawake wanavaa masuruali, wanavaa vikaptula, wanavaa mavazi ya aibu. Wewe uko uchi, hautaingia katika ule mji mtakatifu wa mbinguni. Kwa hiyo hiyo hukumu Mungu ata. Au tuulizane tena swali jingine jepesi. Hivi ni nani katikati yetu akawa awe ni mkulima, amevuna, amelima mazao, akavuna, akatuma watumishi waende wakavune mazao, wakamwambia bosi, tumevuna magunia 100, lakini magunia 90 yote tumepembua, tumepata ni mahindi yaliyooza, hayafai tena. Halafu magunia 10 tu ndio mahindi yaliyo safi. Halafu huyo bosi akasema haina shida, yachanganeni tu yote pamoja, yasafirisheni yote yaliyooza kwa yale masafi, yawekeni ghalani. Hakuna mkulima wa aina hii hata mmoja. Kwa kama ni sisi wakulima tuna akili, hatuchanganyi mazao mazuri na yale mabovu na kuweka ghalani. Ndivyo hivyo ilivyo Mungu hatachanganya wema na waovu, eti kwa sababu waovu ni wengi na amepata wema wachache. Yeye anasema hatajionea aibu, hataona aibu kuitwa Mungu na watu wachache, hata kama ni wawili, hao ndio watakaoingia. Mtu yoyote asije akadanganya kwa maneno yake ya bure. Litii neno la Mungu kwa sababu hilo ndilo litakalo simama. Kwa hiyo wazo la toharani ni wazo ambalo limeingia mara baada ya watu kujiuliza, hivi Mungu atawezekana? Ni kweli Mungu ana huruma, lakini ukichelewa, ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema angalia ni wapi ulipokengeuka ukatubu, ukichelewa nitakuja kwako nikiondoe kinara. Kwa hiyo kuna muda ambao Mungu anakupa kutengeneza. Ukikosea, ukichelewa huo muda, hakuna tena sadaka, hakuna chochote kinachoweza kusimama. Mungu ni wa haki. Ndio maana kuna katika Agano la Kale Israeli ilipokosea, kuna mahali akasema dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma, na kwa dhambi hii Israeli iliyofanya, hata kama angesimama Musa na Elia nisingalisamehe. Kwa hiyo Mungu ana hizo tabia zote mbili. Ogopa sana upande wa pili wa Mungu. Mungu atakaposimama katikati ya haki, ndipo tunapoweza kufikiria labda ni katili, labda ni nani. Hapana, ni sisi tumepewa muda, tutumie muda vizuri. Kwa hiyo mwenye akili, sikiliza neno la kweli la Mungu ya kwamba hakuna ibada za wafu na kuwaombea marehemu. Unapoenda kupiga goti kuwaombea marehemu, jua kabisa kwamba unafanya dhambi. Tulisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kuanzia ule mstari wa 9 na kuendelea. Unapowaombea wafu, jua unafanya dhambi, na unapotenda dhambi, ujue jina lako papo hapo linaandikwa katika kitabu cha hukumu na utaenda kuchomwa moto. Kwa hiyo wakushikamana na mafundisho hayo, endelea kushikamana. Lakini wewe ambaye umesikia, Mungu amekuweka uwe huru hata sasa, usikie kweli hii, basi rudi kaperuzi kwenye maandiko ili upate kujithibitishia. Usije ukasikiliza uongo wa adui kupitia watu, hata kama amevaa suti, utaenda kuchomwa moto. Nimesikia, niliona kuna mtu mmoja mkubwa sana dunia inamuheshimu mno na ikijua ni mtumishi wa Mungu, anasema hakuna hukumu ya jehanamu. Ingia YouTube, andika hakuna hukumu ya jehanamu, halafu msikilize. Ukishakwisha kumsikiliza, njoo umthibitishe. Umthibitishe kwa kusoma Biblia. Utasoma kitabu cha Mathayo sura 25 yote, isome vizuri sana. Kasome kitabu cha Wagalatia sura 5, isome vizuri sana. Kasome kitabu cha Ufunuo sura ya 20 kuanzia mstari wa 11 mpaka sura ya 21 ile yote, sura ya 21 mstari wa 8, 21 mstari wa 27, halafu mthibitishe ujue kama ni mtumishi wa Mungu. Biblia inasema msiziamini kila roho. Shetani ana uwezo wa kubadilisha akaonekana kama malaika wa nuru, akaonekana anaongea kwa upole, anaongea kwa huruma, lakini ndani yake anachokizungumza ni uongo, na ukiuamini uongo utaishia jehanamu ya moto. Kwa hiyo nihitimishe somo letu kwa kuzidi kusisitiza sana, mwanadamu ukitaka kuingia mbinguni, pambana wewe binafsi. Utapambanaje? Fanya mambo matatu ya msingi yanayowezesha mwanadamu aingie mbinguni. Lazima umwamini Yesu Kristo, umpokee Yesu Kristo,